Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Hadhirin, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Sheikh wetu Sheikh Nuru ibn Hemedi amenikaribisha na ameniomba nizungumze chochote, japo nimemkatalia kwa sababu sisi haya mambo sio ya kwetu, bado tupo chuoni, hatuna misikiti, hatuna madrasa za kusema sasa tujinoe, lakini amesema kwamba nisitishike, nizungumze chochote hata kama ni hadithi moja. Basi kwa hilo nimemuelewa, na mimi cha kuzungumza, kwa sababu nimekuja kiilmu ilmu, nikiwa na maana sikuja kishekhe, nimekuja kama kijana wake ambaye natokea chuoni Shamsul Maarif Islamia na bado nipo chuoni Shamsul Maarif Islamia. Kwa hiyo nimeona bado nipo katika uwanja wa ilmu, kwa hiyo niongelee ilmu kwa uchache sana. Wenyewe ambao ni wataalamu wa mambo haya watarefusha na watapanua zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika upande wa ilmu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi kweli je, wanalingana wale ambao wanajua na wasiojua? Jawabu ni kwamba wanaojua hawalingani sawa na wasiojua. Hapa ni akili yako tu iangalie kweli, je, mjuzi alingana sawa na mjinga? Mjuzi alingana sawa na mjinga? Kwa sababu mjuzi ni yule anayejua kitu basi, hafanani na huyu asiyejua kabisa. Ikiwa wewe ni mjuzi wa kutengeneza gari, utalingana sawa na asiyejua kutengeneza gari? Ukiwa wewe ni mjuzi wa kuendesha pikipiki, utalingana sawa na asiyejua kuendesha? Ukiwa wewe ni mjuzi wa kulima, utalingana sawa na asiyelima? Kama wewe ni mjuzi wa kulima, utavuna, utapata, haulingani sawa na huyu asiyejua kulima, wala hatambui kama kuna kulima, wala hajui umuhimu wa kulima. Huyu atakufa njaa. Hapana kulingana sawa. Kwa hiyo anayesoma ilmu si sawa na ambaye hakusoma vyovyote vilivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amali zake zote, amali ambazo ametuwekea sisi wanadamu ameziweka, lakini ndani yake ilmu iwepo. Sasa kama wewe waswali lakini hujui, utalingana sawa na anayeswali anayejua? Anayeswali huku ajua, utalingana naye sawa? Ifikie kipindi tu wa kweli tu kwamba wanaojua tuwape maua yao kwamba hawa wanajua. Tusiminyane na walimu ambao wanafanya kazi ya dini, ambao wameisomea dini, na wewe ambaye hujaisomea dini waminyana na wewe wataka uwe shekhe kwa sababu tu wajua kusema. Tusiminyane na walimu waliokaa vyuoni miaka nenda rudi wanasoma, na sisi ambao tunaotumia magrupu katika simu, tunaotumia vitabu vya tafsiri tu, kitabu umekiona cha tafsiri ukachukua maneno mawili matatu, wewe unaambiwa nawe ni shekhe, ndipo wazungumza nawe ni shekhe, wataka uwe shekhe. Tusiminyane, anayejua halingani sawa na asiyejua. Kwa hiyo tusomeni, tukae vyuoni tusome. Ilmu ni pana, ilmu ni pana sana.
inatakiwa isomewe sana, sio mtu tu una kitabu cha Kiswahili, una kitafsiri kile, unachukua mada, wewe ndipo shekhe, ndipo utapoteza watu. Soma ilmu kutokana na utaratibu wa sanadi. Umesoma kwa mwalimu nani? Kwa shekhe nani? Twakutaka mwalimu wewe, twakutaka shekhe wewe, sio kurupuke tu umejenga msikiti mkubwa, wewe ndio shekhe. Kwa hiyo yote kwa yote, elimu ni muhimu, inatakiwa isomewe. Na pia ndugu zangu Waislamu, kujua kwa maana mwenye ilmu awe na ikhlasi katika amali zake. Hata katika elimu tulizosoma kuna kaida inasema ash-shari'atu mabniyatun ala aslaini, al-ikhlas lilma'bud walmutabaati lirrasul. Sheria hii kaida inakuwa ina umumi, inaenea, kwa maana sheria yoyote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake imejengewa juu ya misingi miwili, kwamba ukiifuata sheria hiyo basi hakikisha iwe na misingi miwili. Ikikamilika misingi hiyo, ndio hiyo sheria itakuwa imejengeka, itakuwa iko sahihi, iko mahali pake. Misingi yenyewe ni ipi? Kwanza, ikhlasi. Jambo lote ukilifanya liwe na ikhlasi. Halafu jambo lote ukilifanya basi iwe unamfuata Mwenyezi Mungu au unamfuata mtume. Mungu kasema au mtume kasema. Usijifanyie jambo tu. Kwa hiyo vitu viwili hivi, ikhlasi na kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba jambo lolote la kiilmu ama yote tutakayoifanya iwe na ikhlasi. Kama itakuwa haina ikhlasi, haifiki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pamoja na elimu zetu tulizozisoma, twaambiwa wenye ilmu hawalingani sawa na wasiokuwa na ilmu, lakini hawa wenye ilmu sasa wasiolingana sawa, ili wawe sawa, ili wafike kwa Mwenyezi Mungu, wawe na ikhlasi. Ukifundisha uwe na ikhlasi, ukitoa dawa uwe na ikhlasi, ukifanya jambo lolote lile uwe na ikhlasi, kama anavyosema Ibn Athaillah, al-amalu suwarun qaima. Ibn Athaillah asema hivi, wa arwahuha wujudu sirri al-ikhlas fiha. Ibn Athaillah anasema amali ni picha tu ambazo zimesimama, kama unavyoona picha ambazo zipo katika kuta umeziweka. Picha zile hazina roho, ukiitingisha yatakishika, ukiiangusha, ukiichukua, ukiipasua, haya zile picha hazina roho. Lakini Ibn Athaillah anasema roho zake ni kupatikana siri ya ikhlasi katika hizo amali. Kwa maana hiyo, Sheikh anatupa faida kwamba amali ni picha. Ukifanya amali zako ni picha tu, kama zitakuwa hazina ikhlasi ni picha. Kwa ili amali zisiwe picha, basi patikane ikhlasi katika hizo amali. Yote kwa yote, ndugu zangu Waislamu, tuwe makini na ikhlasi. Walkamalu lillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.